Wangu wa Sibuka TV, msikilizaji wangu wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina la Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji PrayGod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni, kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Ni furaha yangu tena kwamba Bwana Mungu amenipa neema katika asubuhi njema hii kunena na watu ambao Bwana amewavuta kwa jinsi yake ili nishirikiane nao katika kuyatafakari maneno ya Mungu, kuyahifadhi ndani ya moyo na kuyatendea kazi. Basi ngoja nipate kuomba. Baba Mungu mtakatifu, nimekuwa tayari tena, na asante kuniletea ndugu zangu wote uliotamani tushirikiane maneno haya. Haya maneno kwa kweli ni kama umetupa sisi, mimi na huyu anayesikiliza, kwa sababu sio wote watapata neema hii. Basi zitakuwa ajabu sana wale waliokutwa na neema ya maneno haya yasiwe faida kwao. Hapana, utakuwa wewe umekusudia mtu na huyo mtu umemkusanya kwa makusudi wakati kama huu, ili kwa wakati kama huu na saa hii neno hili linenwe, alafu liwe jibu la tabu yake na liwe uzima na liwe afya kwa jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, somo letu la leo ambalo limewekwa tena moyoni, nimelipa kichwa hiki: tunaokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa kuamini ahadi za Mungu. Tunaokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa kuamini ahadi za Mungu. Maneno haya ninayokuletea ni kama jibu la kweli kabisa. Watu wote uliosikia wametendewa muujiza wa kimungu wa Agano la Kale mpaka Agano Jipya wakati wa Kristo ni wale ambao lile neno lililonenwa na ahadi ya Mungu kwao waliliamini. Hakuna muujiza mwingine, ndugu zangu. Walipoambiwa neno la ahadi walilipokea likawa lao. Yaani akaona Mungu amenisemesha mimi. Kila saa ukitaka kufanikiwa, wakati mahubiri kama haya yanaendelea, usianze kuona tuko wengi, tumekaa wengi, ukajifanya kama uko kwenye chumba cha kuangalia mpira wa Yanga na Simba. Mnaketi mbele ya skrini kubwa, watu wengi, kila mtu mnaishia kucheka tu na kushangilia huku mnafyonza. Neno la Mungu sivyo. Mnaweza mkawa wengi, ambaye atafikia kiwango cha kuokolewa na neno lile linalohubiriwa anaweza akawa mmoja. Nyie wote mnafahamu habari ya yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 12, kwamba alikuwa katika umati mkubwa, ila yeye alipokuwa anamsikiliza Yesu aliona kwamba hii shida niliyo nayo sasa leo ndio mwisho wake kwa huyu, na kwa maneno haya shida yangu imeisha. Kwa hiyo ni yeye aliyechukua hatua za kiimani mwenyewe, namna ya kujisogeza, kwa kuwa ameamini huyu ndiye atakayenigusa na huyu ndiye atakayesababisha mwisho wa mateso yangu.
Namna alivyojipenyeza chini ya miguu ya watu, anasogea mpaka amkute Yesu aliyekuwa kule mbele, na bila kusema anaumwa nini, maana jamii ile hairuhusu mwanamke wa namna hiyo kuwepo katika umati wa watu. Alijichukulia hatua mwenyewe. Tendo la kuamini. Lakini ule mkutano, haiwezekani mkutano mkubwa kama aliyokuwepo huyu mwanamke, kwamba mgonjwa alikuwa yeye tu. Acha ugonjwa wa aina ile, wagonjwa wa shida mbalimbali walikuwa wengi, lakini yale matamko ya maneno ya Mungu yenye uzima wa Mungu na afya ya mtu. Nimesoma kwenye Mithali siku moja, nimekusomea Mithali ile 4, au na wewe ushasoma, inasema mwanangu, sikiliza kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwao wanaozisikia na afya ya miili yao. Yaani watu wanaosikiliza pale, yale maneno yanakwenda yanageuka kabisa, ni uhai wa kiroho, alafu ni afya ya mwili. Yana maonyo ya kiroho na yana nguvu ya kuondoa magonjwa. Yule mwanamke alivyosikia yeye, alipandwa na imani inayosema huyu ndiye mponyaji, huyu ndiye mwana wa Mungu kweli, huyu ni Mungu kabisa. Alitembea, aliamini. Alipofika kule, Yesu hakusema kwamba kuna anachozungumza Yesu ni cha ajabu, ndio hicho hicho. Anasema kuna mtu amenigusa. Sikiliza, umati ule na wenyewe wanauliza, wanafunzi wanamwambia Bwana Yesu, umati wote huu unazungumzia mtu aliyekugusa ni mmoja. Anasema aliyenigusa ni mmoja. Hata ninapozungumza saa nyingine nasema lazima watu ni wengi wanaosikiliza mafundisho ya habari njema, mafundisho ya neno la siku, lakini kuna mtu lazima yeye anajua hili neno la leo na dalili zake ndio mwisho wa taabu yangu. Hili neno ni la Yesu kabisa. Hii ni sauti ya Mungu kabisa. Mimi nimejua sasa ni mimi anaongea na mimi. Unakuta yule mtu anakaa vizuri, anapokea. Dunia imejaa uharibifu. Magonjwa ni ishara kubwa ya uharibifu. Mateso ni ishara kubwa ya uharibifu. Umasikini ni ishara kubwa ya uharibifu. Udhaifu, unajua kuna magonjwa na udhaifu, ndugu zangu. Mimi nimekutana na watu ambao ukimuuliza unaumwa nini ajui, ila ni dhaifu mpaka mifupa unaiona. Namwambia mama, unaumwa? Anasema baba, mi kinachoniuma sikijui, ila mwili umeisha nyama, nguvu zinazidi kuniisha za mwili. Mwingine anazungumza, nafanya biashara, nauza, lakini nikihesabu hela zangu naona ni kama nimeibiwa. Na nani? Asema baba, hata mimi nashindwa kwa sababu nina kamfuko kangu, nafungia hela zangu hapa kwenye kamfuko. Nikiuza sahani hela naingiza kwenye mfuko, nafunga. Sasa baadaye nikija kuhesabu hela zangu azimo sawa na sahani zilizouzika na hela zilizo kwenye mfuko havilingani. Nashangaa mimi mtumishi. Biashara inaharibika, watu wapo. Sasa ukiwakuta waombaji wanaojiita waombaji, waulize, Wewe uko hapa unalia, unakoroma hapa. Umejiegemeza kwenye ni ahadi gani ya Mungu ambayo umeishika, umeikamata, unaililia kwa Mungu kwamba itimie kwako, tatulie tatizo hili ulilonalo hili. Ipi? Hauwezi ukachukua Biblia yote hii umeenda mlimani kwa ajili ya kuzungumzia biashara ya mandazi. Kwa sababu ya asma. Biblia nzima. Na wengine wanailalia kwenye kichwa, wanaweka kama mto. Wanasema maneno ya Mungu yaliyoko humu ndani ya humo, maneno ya Mungu yaliyoko humu ndani, humu. Ukaamua tu unaokoteza na maneno yote unasema yatimie humu. Wewe umeyalalia kichwani unasema ya haya ya ndio yatimie yote, yote yatimie. Yote yatimie. Haujui kuna yaliyoandikiwa kufa utakufa hakika. Haya nalitimie sasa. Likitimia utakuwa hai. Tunataka kinachotuokoa na uharibifu unaotaka kutuua. Wewe unasema Biblia nailalia maneno ya kichu. Mmoja alikuwa rafiki yangu mmoja alikuwa wa imani isiyo ya Kikristo. Tuko Mwanza pale. Akaja kwangu, anajua mimi mlokole, meneja wa benki, yeye na yeye ni meneja. Ila washirika fulani hivi pale mjini. Sije nikataja maana hata ameritaya, najua yuko hapo hapo. Wakampa nyumba ya kota pale Nyakato. Hizi mnaita nyumba za kampuni. Kwa sababu ni mkubwa, amehamia, ni mgeni. Alipokuta ndugu yake ambaye tulikuwa tunasali naye zamani huko nimeokoka, alikaa pale kwangu siku zile za kufanya usafi wa nyumba. Wakafanya usafi wa nyumba, wakaipiga rangi, siku 7 ikawa tayari. Akaniaga mimi naenda. Kufika kule nyumba ikawa inamuonyesha vituko. Akiwa amelala, ina sehemu ya juu, kuna sitting room chini, kulala juu. Anasikia huko chini viti vinaburuzwa. Viti vinaburuzwa. Burro, waroro. Mke akamwambia, baba, umesikia huko? Akateremka taratibu, akiwasha taa, taa zinawaka mpaka kwa sitting room kote. Sasa anashuka taratibu. Kufika sitting room, viti vimekaa vile vile, hakuna kitu kilichoburuzika. Ila kilichomshangaza, wakati amesimama pale anashangaa, mbona sasa viti viko sawa sawa tu? Anashangaa mlango wa bafu hii unafunguka. Ha? Kuna mtu huko? Akawasha taa, hamna. Akarudishia, akadhani labda ulikuwa ni upepo. Akashangaa mlango wa huku wa kwenda chumba cha huku umefunguka. Ha? Hii milango nina mtu anaifungua? Hofu inazidi. Akasogelea ule mlango, akashangaa umejifunga. Hajaufunga. Akasema ina maana kuna mtu kwa ndani hapo. Akawasha tena taa, akataka ushike ule mlango, Aufungue angalie kule ndani. Akipeleka mkono hivi ili ashike kitasa, mkono wote unalegea mpaka hauwezi hata kushika kitasa. Mkono ni umelala juu ya kitasa kama umezimika. Akasema, ha, ina maana nashindwa kufungua. Akaweka mkono wake juu ya goti, paja la mguu, ili paja la mguu limsaidie kusapoti huu mkono upande vizuri, ashike kitasa afungue. Anapeleka mguu karibu ufikishe mkono, mguu umesharudi kwenye simenti. Akasema hapa kuna kitu. Akapanda mbio kuelekea huko gorofani. Akasema nyumba hii ina matatizo, lakini hii nitaikomesha. Rafiki yangu yule MGONJA yule anasoma Biblia pale ndani, tunalala kwa amani pale kwake. Mimi sijapata shida pale. Na mimi naenda kununua Biblia niwe nalala nayo. Akaenda akanunua Biblia. Kwa hiyo yeye analala anaiweka hapa. Anasema hii Biblia itaniokoa. Anashangaa nyuki wamekuja nyumba kutoka ndani ni shida, maana nyuki wameenea milango yote. Hawako ndani sasa, wameenea kwa nje. Mwisho akaja kwangu akasema, nikamwambia ndugu, hii Biblia ni msaada, lakini sio kwa kulalia. Hii Biblia hii. Hii Biblia imejaa maneno yaliyo ahadi za Mungu na imekusudiwa kuwaokoa wale walio wa huyo Yesu, waliomkimbilia kwamba awe Bwana na Mwokozi. Sikiliza, unataka uokolewe kwenye tabu yako na Mwokozi. Mwokozi yupi? Ni mmoja tu, jina lake ataitwa Yesu, naye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao na mshahara wa dhambi na laana na magonjwa. Sasa ndio maana mtu akijua kwamba kuna kuokolewa na dhiki na taabu na uharibifu ulioko duniani uliokusudiwa kabisa kwa kuja kwa Yesu ili awe Mwokozi, lakini kwa watu wanaoweza kuamini. Ngoja nikupeleke kwenye andiko tuanze vizuri. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4 tu basi tutaanza kuelezana. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Tamaa ni nyingi, tamaa ya dini yako, tamaa ya mwili wako, tamaa ya macho yako. Kila kitu unachokitazama kina tamaa yake na kinaweza kuleta tatizo katika mtu. Nakueleza mimi, duniani mnao dhiki ni kwa sababu vitu viko pale, vingine vinamgeuka mtu, vinammaliza. Lakini wokovu, msaada upo kupitia ahadi ya Mungu. Mimi nataka hapo tu. Mungu akaweka kwamba nyinyi watoto, ninyi ndio hapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Siwaachi yatima, na wakirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, na wapeni ahadi kubwa, ili kwamba kwa hizo mpate kuokolewa na uharibifu wako duniani.
Na kwa kuwa najua ahadi tu tangu Baba Ibrahim mpaka wakati huu wa kwangu, wokovu ulikuwepo kwa njia ya ahadi na kuamini ahadi. Ibrahim hakuwa na mtoto. Kinachompa mtoto ni kuamini ahadi. Akiamini ahadi, anashangilia ahadi, anazipata ahadi. Ni ahadi, akiamini ahadi. Ibrahim alishangilia nyota za mbinguni, akashangilia watoto kama mchanga, anashangilia. Akaonekana kwamba kwa kuamini ile neno kwamba watoto wako na uzao wako utakuwa hivi. Alikuwa anataka tu mtoto wa kuzaa kwenye viuno vyake. Akaambiwa achana kufikiria habari ya kuzaa wa ona. Ona. Akashangilia kwamba kumbe nina watoto wengi wengi wengi. Kama mchanga itawezekana hivyo? Kama nyota za mbinguni itawezekana hivyo? Akaamini kwake hiyo, akahesabiwa haki, akapata. Na mpaka sasa anaitwa baba wa imani. Alafu neno moja likanifurahisha katika kitabu cha Warumi, cha Wagalatia 3:7. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Ibrahimu alipata wana kwa kuamini, na mtoto anafanana na baba yake. Wale watoto nao ambao wakipata ahadi ya Mungu wanaiamini, hao ndio wana wa imani, au wana wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Ahadi hizi kubwa hizi watakaoziamini kama Ibrahimu, basi wana dalili zote kwamba hawa ni uzao wa Ibrahimu. Na Wakorinto, ile Wakorinto wa pili mlango wa kwanza yule mstari wa 20, maneno ya Mungu yanasema hivi: maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Kama mtu yuko tayari kuchukua mstari ya Petro na ahadi ya kwamba ahadi ndio wokovu, na Mungu kwa kujua kwamba ahadi ndio wokovu tangu Ibrahim, akaweka majibu kabisa kwa kila atakayeenda kwake kwa kuomba asaidiwe, kwa sababu imeahidiwa katika mstari fulani wa Biblia. Na akishauona ule mstari wa Biblia ambao ndio ahadi yake, akaiamini. Unajua kusema akaiamini maana yake ni nini? Mtu anayeamini ni yule ambaye kile kitu anachosema amekiamini, hata kama hakijatokea yeye anakishangilia. Ndio Ibrahimu alivyofanya. Ni mtu ambaye anayatamka na kuyasherekea mambo ambayo yameahidiwa kwamba yameshatokea, kwa kuwa imani yake katika Mungu, Mungu ambaye hajawahi kusema uongo, Mungu ambaye huangalia neno lake lisianguke. Akishaona ahadi anatoshelezwa na ahadi mpaka anakuwa kama ameshakipokea kile kitu, wala hautamuona tena akilia. Hana alipoambiwa na mzee Eli, na nenda hii na hayo ulioomba yawe yako, yaani alimtosha. Jioni alienda kula chakula vizuri. Habari ya kwamba mtoto hajamzaa au hajakutana na mume wake haikuwa mzigo. Majibu yako kwenye ahadi.
Na kila ahadi jibu lake tayari limetolewa toka mbinguni, ni ndio. Hakuna mtu anayetakiwa aombe ahadi huku anasubiri mbinguni. Ila katika hiyo ahadi aliyoiona jibu lake ni ndio na amini. Amini tu, endelea na ni chako. Yuko wapi ambaye ana kilio kwamba amekuwa akimuomba Mungu muda wote alafu apate? Ni kama neno ambalo halina ukweli, lakini ndio kilio cha watu wengi. Anakueleza, anakuambia, mimi mchungaji nimekuwa naombea jambo hili na muda mrefu sana. Unaombea ahadi ya Mungu, uiombe ama uiamini. Ahadi ya Mungu jibu lake limeshatolewa tangu Yesu akiwa hajaondoka duniani. Akasema ndio. Kama ni hilo, ni ahadi yako wewe, si umeokoka wewe? Si nilikupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu wewe? Ahadi hizi ni kwa ajili ya wana wa Mungu, ili wasiwe kama nimewaacha yatima. Jibu lake ni ndio. Hata angekuja tena, hata mngekutana uso kwa uso, jibu lake ni ndio. Kama ni hivyo basi amini. Lakini nilisoma kile kilio cha wale waombaji fulani katika kitabu cha Isaya, aliposema ile mlango wa 58 mstari wa pili, asema, walakini wananitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa lilotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Watu wanaona kama wanateswa na Mungu. Ahadi ni ndio jibu lako. Ahadi ni kuamini. Ni kitu ambacho nimechukua mfano kinachowatoa watu wengi wasiwasi, ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ahadi yenyewe ilitolewa wakati wa Hosea nabii kwamba siku za mwisho mimi Mungu, badala ya mtu mmoja kuwa anamwagia mafuta, mtu mmoja anamwagia Roho Mtakatifu, sasa anakwenda kumwaga Roho Mtakatifu, na wana wenu watanena kwa lugha, wana wenu watatabiri, wataona maono. Siku za mwisho zikaanza lini? Zikaanza siku ile ambapo wanafunzi waliambiwa wasiondoke Yerusalemu mpaka sasa wote wamwagiwe Roho Mtakatifu. Ile ahadi ilitimia siku ile kwamba sasa Roho wa Mungu amemwagwa. Ilikuwa ni siku ya 50 tangu Yesu amefufuka kwenda amepaa mbinguni. Tangu siku ile Roho Mtakatifu alimwagwa. Sasa hapa hata mpaka kanisani wanakuja ananiambia, mchungaji, mimi nina muda mrefu nimeokoka. Namwambia, wewe unataka kusema Mungu ni mwongo? Roho Mtakatifu ameshamwagwa. Kama unataka Roho Mtakatifu, wewe umeokoka, simama hapo. Kama Roho Mungu ameshamwagwa ni wa kuamini. Unaamini kwamba Roho Mtakatifu alimwagwa kwa maandiko haya? Sema, inua mikono yako, shangilia ujazo wa Roho Mtakatifu. Anaanza kushangilia, anashangilia Bwana. Ukisikia anasema hivi, naomba unikumbuke, unijaze kama wengine, ujue huyo haja nini leo. Roho wa Mungu ameshakubaliwa, jibu lake ni ndio, na ameshamwagwa. Shangilia kujazwa Roho Mtakatifu. Utashangaa unanena kwa lugha. Nikaona watu wanafurika Roho Mtakatifu. Wala hakuna ile watu wanaambia nasema asante, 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 asante. Sio hivyo ndugu zangu. Ni watu kuamini ahadi, akimaliza kuamini ahadi kuishangilia ahadi yake na kupokea. Tukifikia kiwango hiki cha kuamini ahadi, Ambazo ndio tumeshaokolewa na uharibifu wowote ulioko duniani. Hili ndio jibu la taabu ya kila mmoja. Amini ahadi, chukua. Baba Mungu, nakushukuru. Asante kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Hili ndio neno lako. Hili ndio jibu la mhitaji. Ahadi yake iko wapi? Jibu lake si ndio umeshasema? Apokee, amini, achukue. Ni haki yake. Ainuke kama alikuwa anaumwa. Je, ameona andiko linasema kwamba akikusamehe dhambi zako anakuponya na magonjwa? Je, anaamini amesamehewa? Ndio. Anajua kwamba magonjwa yalitokana na dhambi na sasa kwa sababu amesamehewa magonjwa hayana nguvu tena? Ndio. Basi asimame, ameshakuwa mzima. Ashangilie uponyaji wake katika jina lako, katika Yesu Kristo Mwokozi Bwana wetu.